Nikukaribishe tena katika Bongo Fresh TV. Unachotakiwa ni kusubscribe tu ili muendelee kupata vitu vizuri vinavyorushwa katika channel hii ya Bongo Fresh TV. Leo hii ninakuletea story kamili ya Majaliwa Jackson, shujaa huyu aliingia kwenye historia ya mashujaa wa Tanzania. Hebu twende tumwangalie na tumfuatilie historia yake. Yes. Imekuwa ni habari ya mjini kuhusiana na Majaliwa. Yoyote tu ni baada ya ajali iliyotokea pale Ziwa Victoria ya Precision Air, ndege iliyoanguka na kuua watu 19 ambayo ilibeba takribani watu 49, lakini 24 kati yao wakiokolewa na kijana Majaliwa Jackson. Majaliwa ni nani? Majaliwa ni kijana aliyetoka kwenye familia ya watoto 7. Ndio walizaliwa 7 na yeye ni mtoto wa tatu kati ya hao 7. Majaliwa amezaliwa mkoani Kagera na amesoma shule ya msingi ambayo inaitwa Nyamkazi ya mkoani Kagera, na alifanikiwa kufaulu kwenda form 1, kwenda elimu ya sekondari. Akasoma form 1 na kuishia form 2. Shule ya sekondari ilikuwa inaitwa Lamoli huko Bukoba mkoani Kagera. Wazawa wa Bukoba bila shaka Lamoli watakuwa wanaijua. Ni kwa nini alishia form 2 kijana huyu? Hali ya uchumi wa maisha yao haikuwa nzuri, kwa sababu hasa tegemeo la mzazi mmoja ndio lilikuwa linategemewa mama kwenye familia hii kuhakikisha inakwenda au inajimudu, kwa sababu baba kidogo alikuwa mbali na familia. Ndio kusema kwamba alishindwa kuendelea na masomo, si kwa sababu alikuwa hapendi kuendelea na masomo. Kwa mujibu wa mama yake ambaye anaitwa Alodia Benadi, alisema mwanaye alikuwa anapenda sana kusoma, lakini tu kwa sababu ya changamoto za kushindwa kumudu mahitaji ya shule zilimfanya ashindwe. Alishindwa kumudu mahitaji ya shule, alikosa sare wakati mwingine, ilifika mahali hivyo. Kuna wakati mwingine alikosa mahitaji ya msingi ambayo yalifanya asiende shule, aende kutafuta fedha, na ile hali akirudi shuleni anachapwa bakola, kitu kama hicho kikamkatisha tamaa. Hayo maneno anayasema mama yake Alodia Benadi ambaye ni mkazi wa kata ya Miembeni, mkazi wa kata ya Miembeni iliyoko Miembeni ndani ya kijiji cha Nyamkazi. Pia kuna wakati alikuwa analazimika kutafuta chakula kwa ajili ya familia, kwa sababu kuna wakati mamake aliugua kifua kikuu. Kweli ametokea kwenye familia kidogo ambayo ilikuwa na changamoto, lakini baada ya kuacha shule aliamua kufanya kazi au kutafuta riziki kwa kuanika dagaa kule Mwaloni na kuwauza. Na baadaye alikuwa anakusanya fedha ili aweze kujiunga na VETA ili hali aingie kwenye fani ya udereva. Hayo ndo mawazo alikuwa nayo Majaliwa. Kweli Mungu hamtupi mja wake. Ni Majaliwa, na kweli Mungu alikuwa na makusudi kabisa ya kufanya kitu kwenye hiyo familia yenye watoto 7 na kutengeneza mlango mzuri wa kuhakikisha wanainua. Majaliwa leo ameingia katika historia ya mashujaa wa Tanzania kwa sababu ni yeye aliyejitoa kwenda kusaidia ajali iliyotokea ya Precision ya ndege ambayo ilianguka katika ziwa Victoria. Na siku ile ajali inatokea, yeye alikuwa anafanya kazi yake pale ya kuuza dagaa. Aliona ndege ikizunguka zunguka, na kilichomshtua siku hiyo ni kuona ndege ikitokea upande mwingine tofauti na alivyozoea siku zote. Lakini mwisho siku ilianguka na yeye aliingiwa na roho ya moja kwa moja kuhakikisha anaenda kutoa msaada, na alijikuta haraka sana akafika kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kwenda kutoa msaada. Yeye mwenyewe anasema haelewi hata jinsi amefika, lakini moyo wake ulimuhimiza kwenda kutoa msaada kwenye eneo la tukio. Basi hiyo ni historia ya Majaliwa Jackson. Unachotakiwa ni